Mnamo mwaka 1994 ilikuwa ni siku ya Aprili 15, alizaliwa mtu mmoja ambaye wazazi wake waliamua kumpa jina fulani zuri, na mtu huyo alizaliwa kule mkoani Mtwara katika sehemu ambayo inafahamika kama Tandahimba, na jina ambalo alipewa mtoto huyo ambaye amezaliwa siku hiyo, siku ya Aprili 15 mwaka 1994, alipewa jina la Rajab Abdul Kahali, ambaye this time around kwa jina ambalo anatafutia ugali tunamfahamu kama Harmonize. Lakini licha kwamba jina ambalo ameanza kutafuta nalo ugali anafahamika kama Harmonize, this time around ameweza kupewa majina mengi kibao ambao watu wengi this time around wanayatambua. Amekuwa akiitwa Konde Boy, amekuwa akiitwa Jeshi, amekuwa akiitwa Tembo, amekuwa akiitwa Mbunge, amekuwa akiitwa Konde Mabeyo. Kwa hiyo amekuwa akipewa majina tofauti tofauti mtu huyu ambaye 2014 mwishoni kuelekea mwaka 2015 alisainiwa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz Gang Sio Chibudi Chibude, na kutambulisha track yake ambayo ilikuwa ikifahamika kama Ayora, ndo track ambayo iliweza kumtambulisha katika game la muziki wa Bongo Flava, na Watanzania pamoja na watu nje ya mipaka ya Bongo Tanzania waliweza kumpokea vizuri mtu mzima Harmonize Monenga, wengi wakipenda kumuita Jeshi, wengine wakipenda kumuita Tembo Mbunge, wengi wakipenda kumuita Konde Mabeyo na majina mengi kibao, na wengine wakipenda kumuita Afman Afu Mashine. Sasa this time around mtu mzima Harmonize Monenga yuko nje ya record label ya WCB Wasafi ambayo ilikuwa inasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz Gang Soze Chibudi Chibude, na this time around yuko chini ya record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kuita Konde Gang. Sasa nataka kusogeza na stori zote ambazo zinahusiana na issue ya Harmonize na harakati zote ambazo amekuwa akizifanya this time around, lakini kikubwa ni pale ambapo anatakiwa kufahamu kabisa kwamba yule best kabisa wa Harmonize ambaye walikuwa wakifanya wote kazi, ambao alikuwa ni moja kati ya mke wa boss katika record label ya WCB Wasafi, na si mwingine ni Zari the Boss Lady. This time around yuko ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Watu wengi wamekuwa hawamfahamu Zarina Hassan, wengi hawamfahamu Zari the Boss Lady ni nani, lakini in case you don't know ni kwamba Zari the Boss Lady alizaliwa Septemba 23 mwaka 1980 katika eneo ambalo linafahamika kama Jinja, pembezoni kabisa mwa ziwa Victoria kule nchini Uganda, na alizaliwa siku hiyo ya Septemba 23 mwaka 1980 na mpaka this time around ana miaka 40. Zari the Boss Lady amebahatika kupata watoto wawili na Diamond Platnumz ambao ni Latifa Dangote na Prince Nillan. Lakini inabidi ufahamu kabisa kwa Zari ana ndugu zake ambao ametokea nao kwa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, ndugu zake wanne. Mmoja anafahamika kama Zulea Hassan, mwingine anafahamika kama Asha Hassan, mwingine anafahamika kama Abdul Karim Hassan na mwingine anafahamika kama Zara Hassan. Na wazazi wake Zari wanafahamika kama Nasul Hassan ambaye this time around hatunaye tena, lakini mama yake mzazi anafahamika kama Halima Hassan ambaye hatunaye tena. Sasa this time around Zari the Boss Lady yuko ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kitu kikubwa ambacho kimeweza kumleta ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ni kuwarejesha watoto wa Diamond Platnumz Gang Soze Chibudi Chibude ambao ni Tiffah Dangote pamoja na Prince Nillan ambao mpaka muda huu wako ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na siku ya jana walienda kuangalia mtanange mkali kati ya Simba pamoja na Yanga ambayo ilikuwa ikiendelea katika uwanja wa Mkapa maeneo ya Mbagala. Lakini katika harakati hiyo ya kwenda kuwatch mechi, inasemekana mtu mzima Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha hisia kubwa za kuweza kuongea na Harmonize, lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu this time around zishakuwa timu mbili tofauti, kutokana kwamba kitu cha kwanza Harmonize ni shabiki mkubwa wa Yanga, Diamond Platnumz ni shabiki mkubwa wa Simba, lakini kikubwa ni pale ambapo waliweza kukutana katika uwanja wa Taifa na hizi timu mbili hazipikiki katika chungu kimoja. Licha kwamba Zari aliweza kuonyesha hisia kubwa za kuweza kuongea na Harmonize, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kumsupport katika hilo, kutokana kwamba this time around wameshakuwa watu wawili ambao hawapikiki katika chungu kimoja. Licha ya kwamba Harmonize ameweza kuonyesha ushawishi mkubwa katika mechi ya jana, ameweza kupokelewa vizuri, lakini hivyo hivyo Diamond Platnumz Gang Soze Chibudi Chibude pamoja na timu nzima ya WCB Wasafi, WCB for Life waliweza kupokelewa vizuri, lakini kikubwa ni pale ambapo Zari pia aliweza kupokelewa vizuri pamoja na wanaye katika uwanja huo, kutokana kwamba Kariakoo Derby au Simba versus Yanga ni moja kati ya mechi ambazo zinawavuta wengi na watu tofauti tofauti.
Moja kati ya kauli ambayo ilisikika shabiki mmoja akisema ni kwamba Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz wameshuka kimuziki, yani hawaachii zile back to back. Kwa mfano mtu mzima Harmonize tulizoea kwamba anaachia ngoma baada ya ngoma, anaachia ngoma baada ya ngoma, lakini tumejaribu kupita katika mtandao wa YouTube na kuangalia ngoma ya mwisho Harmonize kuiachia, amepitisha miezi miwili ambayo imetazamwa na watu 4,800,000, lakini imepata likes 62,000 na imepata dislike 3,500, na ngoma inafahamika kama Jeshi ambayo ni inspiration song. Umekuwa ni mwendelezo wa Harmonize kuweza kutoa inspiration song tofauti tofauti. Wengi tunafahamu aliwahi kutoa Mama, aliwahi kutoa Never Give Up, aliwahi kutoa Matatizo na This Time Around, ameweza kuachia Jeshi. Lakini watu wengi katika mitandao ya kijamii wanadai Harmonize Monenga ameweza kufeli kimziki kwa sababu utaratibu ambao tunaofahamu ni kuachia ngoma kila mwezi, lakini ngoma hiyo ya Jeshi ambayo nimetoka kuiongelea This Time Around alipandisha katika YouTube channel yake ambayo ina subscribers 2,080,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Watanzania wengi wanazidi kumpongeza Harmonize kwa hatua ambazo anazipiga, lakini kimziki wanasema namna fulani hivi kuna namna ambavyo ameweza kudrop mtu mzima Harmonize Monenga akipenda kumuita Jeshi na wengine wakipenda kumuita Tembo. Watanzania wengi wameendelea kufuatilia na sisi Elly Media kama Media tumejaribu kufuatilia na kuona ngoma ya mwisho ambayo Diamond Platnumz ameweza kuonekana au ameweza kuuza sura katika ngoma hiyo. Tumegundua ni ngoma ambayo ameshirikisha na mwanadada mwimbaji mzuri kabisa kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na si mwingine ni mwanadada Zuchu. Ngoma hiyo imetazamwa na watu karibia I mean ngoma ya Diamond ya mwisho sio ambayo ilishirikishwa na Zuchu, ni ngoma ambayo inafahamika kama Unisumbui. Ngoma imetazamwa na watu 791,000, kitu ambacho si kikubwa sana kulinganisha na video nyingine za Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mboga ya Tandale. Hivi unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kumuondoa Zari the Boss Lady kutoka Tanzania na kuweza kuachana na Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude? Mimi nategemea na maoni yako, lakini kikubwa wewe unategemea kwamba mtu mzima Harmonize Monenga ataweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na Zari kama ambavyo Zari inasemekana aliweza kuonesha hisia za kuweza kuongea na Harmonize katika uwanja wa Taifa siku ya mechi ya jana ambayo ilikuwa inafahamika kama Kariakoo Derby kati ya Simba pamoja na Yanga. Unahisi kwamba Zari ataweza kupata nafasi au Harmonize ataweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na Zari kutokana kwamba Zari this time around yuko chini ya Diamond Platnumz ndio mwenyeji wake, aka Young Soze Chibudi Chibude? Unahisi kutakuwepo kuna ushirikiano wote ambao utaendelea? Mimi nategemea kwamba utaweza kundondesha mwana kwenye comment section, lakini ukilike, kushare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Last but not the least, watu wengi wameweza kupongeza issue hii ya Zari kuweza kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kusema kwamba mtoto akilelewa na wazazi wawili ndo anakuwa mtoto ambaye yuko smart kichwani na ishi tofauti tofauti, psychological anakuwa yuko vizuri. Wataalamu wameweza kudai hivyo. Kwa hiyo watu wengi wameweza kuisupport. Baba Dangote mwenyewe ameweza kuona kwamba ni jambo la heri wajukuu wake ambao ni Nillan pamoja na Tiffah kuweza kulelewa na mama wote wawili, baba pamoja na mama. Itakuwa ni kitu kizuri kabisa. Watanzania wengi wameweza kupongeza katika mitandao ya kijamii, na kwa niaba ya Elly Media tunawapongeza sana Zari pamoja na Diamond kuweza ku reunite na kuweza kutengeneza familia upya, kuweza kuwalea watoto wao katika hali ya amani. So kundondesha mwana kwenye comment section. Boom.